Kutana tena katika jukwaa hili kufundishana mawili matatu kuhusu lugha yetu ashirafu, lugha ya Kiswahili. Na leo ningependa kusema kuhusu baadhi ya misemo ambayo watu huitumia, labda hakujua kwamba katika kila msemo unaosemwa, na mingi ya misemo hii huwa ni maarufu sana, ila hatujui kwamba kumbe kuna hata na hadithi. Watu unasikia wakisema, wewe tukiendelea hivi utakipata cha mtema kuni. Mpaka sasa hivi unajiuliza, huyu mtema kuni alifanya nini huyu mtema kuni? Na watu wanatumia kabisa kama unamtisha mtu iwe ima ni kwa mzaha ama ni tisho la kikweli kwamba mwanzo alikipata cha mtema kuni. Ama kama hata ni katika siasa, mmoja mwanasiasa mmoja akishindwa na mwingine kwa kura nyingi, anasema yule alikipata cha mtema kuni. Sasa unashangaa huyu mtema kuni naye alifanya nini? Sasa kuna bwana mmoja alienda msituni kukata kuni. Alienda kutafuta kuni tu, akaenda pale na shoka lake na upanga. Akafika karibu na mto. Kwenye ufuo wa mto kulikuwa na mti mmoja mkubwa umekauka vizuri. Akaona hapa nishapata kuni za kutosha hapa. Akasema huu sasa nitaukata, nitauanza kuumegamega kutumia lile shoka lake. Basi akatua, akatoa viatu vyake, akajiandaa, akaanza kuumegamega mti kwa shoka ili uanguke. Kumbuka nimesema ni kwenye ufuo wa bahari. Ulipofika nusu ule mti uanguke upande ule mwingine, akasikia gurumo fulani nyuma yake. Kuangalia akaona simba yuaja mbio. Simba wa kikweli yuaja mbio. Hajaona simba maishani mwake, huona kwenye filamu na kwenye picha. Nakwambia mzee wa watu akalisahau shoka lake yule, guu kalitundika begani, akauparamia mti mithili ya nyani, akajikuta kule juu. Mti usisahau kwamba alikuwa ameumega ukafika nusu. Mti huo ukaanza kudondoka pole pole, unaanguka kwenye mto. Alipoangalia kule kwenye mto, mamba walikuwa wameanza sherehe, wanaanza kufungua midomo pana, midomo yao kwa upana wote, wakisubiria kinachokuja. Akaanza kuuparamia mti. Haya yote yanatokea kwa nusu sekunde tu. Kujaribu kushika, kwa sababu haukuanguka mara moja, ulikuwa bado hujakatika, unaenda pole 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 pole. Kujaribu kushika tawi la pili, ajaribu kujistiri yule bwana, akaona nyoka anapanua kinywa hivi, anamsubiria pale juu ya mti. Akageukia kushoto, kumbe kuna mzinga wa nyuki. Kushikilia, anajaribu kujistiri asianguke, akafungua ule mzinga wa nyuki, nyuki hao wakatoka wote. Sasa hapa kuna nyuki wanamparamia, kuna nyoka hivi yuko karibu kumdona, ni swila mwenyewe anamwangalia, anayumba yumba, anamwangalia. Pale chini kuna mamba anamsubiri. Usisahau simba hajasimama bado, yuaja mbio mbio. Sasa hadithi iliishia pale, hatujui huyu mtema kuni alikipata kipi. Kwa hivyo mtu akikwambia utakiona cha mtema kuni, usimwache aende hivi hivi bwana, ndio maana yake hivyo. Hayo ndio aliyaona mtema kuni.